Okay, sawa, nimeshafika viwanja vya Bariadi ambapo marathon imeanzia hapa na imemalizikia hapa. Kuna washikaji zangu nataka niongee nao kidogo kuhusiana na Samia Marathon 2024 Simiyu hapa, au sio? Hawa hapa majamaa wako juu nawafuata huko huko. Eh bana, ni aje? Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Albert Maso kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Wewe ni nani hapa? Yaani umekuja kwa ajili ya shughuli gani?
Nimekuja kushiriki mbio hizi za Samia Marathon mkoa huu wa Simiyu, kilomita 21. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza namba 50, lakini binafsi I'm the champion kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimefurahi kufika hapa Simiyu, maisha yako poa, Samia anafanya kazi, mambo ni mazuri.
Hem, nipe experience, umepata experience gani baada ya kukimbia mbio hizi hapa?
Nimepata kufahamiana na baadhi ya watu wa mkoa wa Simiyu na mikoa mingine, kwa sababu mbio hizi zinashirikisha watu mikoa zaidi ya 10. Kwa hiyo nimepata experience ya kupatana na watu ambao pia wanaweza kuniongezea value katika maisha yangu. Kutoka hapa nilipokuja sijatoka bure, kuna kitu nimegain kipya. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkoa wa Simiyu na mkoa wa Dar es Salaam kwa kuweza kutufikisha hapa salama, tumeshiriki salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu tunaweza kurudi salama pia Dar es Salaam.
Kuna watu wanachukulia poa sana swala la mazoezi. Marathon ni kujenga mwili na vitu kama hivyo. Unawaambiaje?
Ningependa kuwashauri kwamba waweze kufanya mazoezi. Kwanza ni ukiachilia kwamba mashindano haya yanatuhusu kwamba kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa na kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Pia mazoezi haya yatusaidia kujenga mwili, kuweka wewe kiafya na kujua afya yako inaendelea kivipi. Kwa mfano mimi nimeweza kumaliza kilomita 21, nimeweza kujua kwamba nifanye nini ili mashindano mengine au hamasa nyingine ikija niweze kuwa namba 1. Ni hivyo tu.
Baba, mimi nashukuru sana kwa time yako. Umetisha mzee. Bana, inakuaje?
Kama kana kwaje?
Fresh?
Niko fresh kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mabula Marco Mabula.
Kutokea?
Natokea Dar es Salaam, ni katibu wa vyuo na vyuo vikuu Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam.
Niambie kipi ambacho kimekuinfluence umetoka DSM, Dar es Salaam, maandishi matatu kufika Simiyu ndani ndani hapa Bariadi kwa ajili ya Samia Marathon 2024.
Of course kitu ambacho kimenifanya mimi niwe Simiyu leo ni kimoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, popote pale ndani ya nchi hii, nje ya nchi hii, kama kuna jambo linalomuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa gharama zangu mwenyewe nitalipa, nitakwenda kuunga juhudi mkono, kwa sababu rais huyu amefanya mengi. Sisi idara ya vyuo na vyuo vikuu ni mashahidi. Toka aingie madarakani 2021 bajeti ya elimu ya juu ilikuwa kama bilioni 460. Leo tunazungumzia takriban bilioni 731. Sasa kwa nini nishindwe kutoka Dar es Salaam kuja kuunga mkono hapa juhudi za Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wa Simiyu? Kwa mimi kipekee nimpongeze mkuu wa mkoa wa Simiyu, kakaangu Kenan Laban Kihongosi, kaonyesha kwamba kumbe hii michezo ama mazoezi katika hii mikoa ambayo wengi wanaitizama kama ni mikoa ambayo bado haijawa na hamasa kubwa kwenye matukio kama haya, lakini yeye amethubutu na kweli amefanya. Mimi nimpongeze sana. Huu ni mwanzo. Leo wana Simiyu, tazama uwanja huu wote wamejaa. Sio jambo dogo na haikuwa rahisi, naamini hivyo. Kwa mikoa ambayo hamasa ya kufanya mazoezi ni mdogo, lakini yeye kaonesha njia. Ni jambo kubwa na jambo la kumpongeza kijana mwenzetu, amefanya kazi kubwa.
Kwa jambo uliloongea naona kabisa unaenda kama balozi au chawa wa rais Mheshimiwa kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan, au unasemaje?
No, unajua, ngoja nikwambie. Sisi kwa mfano idara yetu ya vyuo na vyuo vikuu, sisi hatuzungumzii masuala ya uchawa. Sisi ni wasomi. Tunazungumza vitu ambavyo vina uhalisia. Tunasema kama huna takwimu basi huna nafasi ya kuzungumza. Kupata haki ya kuzungumza lazima uwe na takwimu. Nimekupa mfano mmoja tu. Hiyo ni kuhusu mikopo ya elimu ya juu, lakini rais amefanya kuhusu madarasa, umeelewa? Ngazi ya chini kabisa kule, shule ya msingi mpaka juu sekondari, ngazi ya form 6. Lakini toka hapo nenda kwenye Wizara ya Afya. Wizara ya Maji, tunamuona Waziri Juma Aweso yuko hapa, anakwenda kuzindua mradi wa maji hapa Simiyu. Kwa hiyo haya yote ni matunda ya serikali ya awamu ya sita. Kwa nini tusije kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan?
Bana, mimi nashukuru kwa time yako sana mzee.
Nakushukuru sana brother.
Bless sana.
Hamna noma.
Bana, inakuaje?
Shwari kama kawa maona.
Fresh?
Fresh.
Wewe nani?
Mimi naitwa Abdul Wakili, natokea Dar es Salaam.
Kutokea? Na wewe pia umekuja kwa ajili ya shughuli ya marathon.
Sawa, mimi nimekuja kwa ajili ya shughuli ya marathon. Lakini ndugu yangu, kiukweli kitu kinachotufanya sisi tunapata ile ujasiri wa kutoka mkoa mmoja kuja mkoa mwingine na umbali wa kutoka Dar es Salaam mpaka Simiyu ni kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sijui unanielewa ndugu yangu? Huyu mama amefanya makubwa. Mfano tu mimi nilichokikuta Simiyu hapa sikutegemea kukikuta. Lakini mambo niliyoyakuta Simiyu ni makubwa sana. Nimetizama hizi barabara jinsi zilivyojengwa. Nimetizama jinsi wana Simiyu wanavyoishi. Nimeangalia mazingira ya Simiyu.
Kazi zinafanyika hapa mpaka usiku saa 6. Nikajua kama nipo Temeke, lakini nimekuja kugundua hapa nipo Simiyu. Lakini binafsi nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Simiyu kaka yetu Kenan Laban Kihongosi kwa kuleta hamasa ndani ya mkoa wa Simiyu. Amefanya jambo kubwa sana. Yaani ameitisha hii marathon ya Samia Marathon, lakini imeitika. Sikutegemea kama itaitika kiasi hichi katika mkoa huu wa Simiyu. Kwa hiyo mimi nimpongeze mkuu wa mkoa. Pongezi za zaidi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa, aendelee kufanya kazi kubwa. Sisi tutamuunga mkono muda wowote ule.
Habari yako?
Safi, mambo salama.
Kwema. Unaitwa nani?
Shakira, Dar es Salaam.
Kutokea? Nipe sababu ya wewe kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Simiyu kwa ajili ya marathon.
Kwanza tunamuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kiongozi mwenzetu ambaye ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Kenan Kihongosi. Sisi ni vijana, lazima tuungane mkono, tunasapotiana, jambo lake jambo letu.
Wito wako kwa wana Simiyu. Nimepata pongezi nyingi sana kwamba wana Simiyu wanaambia kwamba wanaipata kiongozi kijana ambaye anajielewa na vitu kama hivyo. Wito wako wewe kama kijana pia.
Wito wangu mimi, kwanza vijana wamepata jembe. Kiongozi anapokuwa sehemu, huyu ni kiongozi, watafaidika na vitu vingi sana na watafaidika na mambo mengi sana. Kikubwa ushirikiano, umoja wao na wajitoe. Na kijana unatakiwa kujitoa pasipo kuangalia nini unaenda kukutana nacho mbele. Ule utu wako ndio kila kitu.